Want to stand with the Bishop Kefa in this part as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go. I want to support him with the 50 shillings. I want to support him with the 20 shillings. It will be received with the thanks and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu.
Everybody say, Everybody say, Principles that will make you to be successful.
Kila mtu aseme. Amen.
Four principles for breaking through your financial limitation. Number one, put God first in your life. Hallelujah. Put God first in your life. Matthew chapter 6, verse 20. Hallelujah. Chapter what? 6:33. Hallelujah. 33 says, but seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Hallelujah. Praise the Lord. Seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Praise the Lord. Kwa nini hii inakuwa sahihi? Nimeambia kwamba mimi nilikuwa sijui mahali popote, lakini nilipompokea Yesu Kristo na nikaanza kufuatana na yeye, njia zangu, mambo mengine inaongezwa tu. Sema amen. Mambo mengine inaongezwa tu, hata sijui niko wapi. Hallelujah. Jamani, and that's why even I didn't want pastor to introduce me, because I am nothing. Praise the Lord. I am nothing without God. I didn't want him to introduce me because labda angesema kwamba Pastor Kefa ako namna hii namna gani. Hapana, sina chochote kitu ambacho naweza kufanya nijisifu. I am nothing. Praise the Lord. But I want to tell you, when you seek God first in your life, hallelujah, praise God, God shall be able to make you to be successful. Atakuongezea vitu vingine. Sema amen. Why do we seek God first? Kwa sababu Mungu ana kila kitu. Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 24 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba mambo yote ambayo yako ulimwenguni pamoja na wewe na kila kitu ambacho kila mahali, vyote ni vya Mungu. Hallelujah. Sema amen. Proverbs, I said Proverbs what? Don't worry, I'm finishing up these things here. Proverbs 24. Oh, Psalms, yeah, very good. Psalms 24, tafadhali, you ready? Psalms 24, verse 1. Hallelujah. Somebody read it if you have it, if you have a mic. Hallelujah. Psalms 24. The earth is the Lord's and all its fullness, the world and those who dwell therein. For he has founded it upon the seas and established it upon the waters. Biblia inatuambia kwamba dunia yote na vyote ambavyo vimo ndani yake ni vya nani? Haleluya. Dunia, yani vitu vyote ambavyo vimo duniani, waweza kunema hizo zote, pamoja na pesa, pamoja na gold, pamoja na kila kitu ambacho kiko pale, vyote ni vya nani? Ni vya Mungu. Na kwa hivyo sasa tukimfanya Mungu kuwa kimbilio letu la kwanza, basi Mungu atapata kutuongezea vyolote ambayo anataka, maana kila kitu ni chake. Sema amen. The book of John 15 verse 5. The Bible says that I am the vine and you are the branches. Hallelujah. Whoever shall be able to abide in me, hallelujah, he shall be able to pray for anything and shall be able to receive it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe alisema kwamba yeye ndiyo, what is the vine? Zabibu. But I want to say yeye is the stem. Hallelujah. Yeye ni nini? Stem. Mnajua stem ndio nini hiyo? Olusaka ndio nini hiyo? Kiswahili nasema nini bwana?
Branch. Yes, branch ndio nini kwa Kiswahili? Tawi, sio matawi. Matawi ni, lakini ni tawi, si ndio eh? Sasa tunazungumzia tawi. Mnaona tawi ndio hili, si ndio eh? Na mnaona hii nini? Eh? The stem, ambayo katika stem inapeleka mpaka kwa nini? Kwa mizizi, si ndio eh? Bwana asifiwe sana. Na tawi likitaka kupata kila kitu linapata kupitia wapi? Kupitia kwa stem, si ndio? Haya, sasa tawi hili ambalo ni mkono wangu, eh? Bwana asifiwe sana. Likikatwa litoke kwa stem. Tuko sasa hapo? Bwana asifiwe sana. Litaendelea kupata the food. Will it continue? No, it can't get anything. It must be permanently on this for it to continue getting up its food. Sema amen. And that's why we are saying the church, the Christians, the saved people are not getting from the Lord because of some things they have detached themselves from the branch. Hallelujah. They have detached themselves from the what? From the stem. And because they are now apart from the stem, God does not do anything in their lives. Hallelujah. Wameanza kutafuta vitu vingine hapa na pale, wamesahau Mungu amesema kwamba seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Na vitu hivi vyote vitafanya nini? Utaongezewa. Sema amen. Hebu nione ni vitu gani ambapo ungependa ongezewe? Pesa, nataka niongezewe pesa. Nini ingine? Promotion. Nini ingine? Mtoto. Nini ingine? Afya. Nini ingine? Bwana. Nini ingine? Bibi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hey, yeye katika moyo wake sasa ni Bwana. Ama namna gani? Bwana asifiwe sana. Yeye moyo wake nini? Bwana. Hata kumwambia mambo ya pesa hapana. Hata kumwambia mambo mengine ya afya hapana. Anaona kitu kimoja katika maisha yake, anaona nini? Bwana. Sema amen. Sijui katika moyo wako unaona nini mwaka huu. Sema amen. Sijui unaona nini. Na vitu hivi vyote ambavyo unaona vyote ni vya Mungu. Vitu hivi ambavyo unaona vyote Mungu anaweza kuongezea katika maisha yako. Ndio tunasema kwamba kama unahitaji pesa, kama unahitaji mtoto, kama unahitaji bwana, kama unahitaji bibi, kama unahitaji biashara vyako vikue, kama unahitaji watoto wako wasome vizuri, kama unahitaji karo ya shule, kama unahitaji afya nzuri katika maisha yako, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and vitu hivi vyote utaongezewa. Hallelujah. Hallelujah. Number 2, ya kwamba kama unataka everything else here, number know God's will for your finances. Hallelujah. Know God's will for your finances. Zaburi 37. We can start from 36. Hallelujah. Tunataka kujua kwa nini Mungu anataka tuwe na pesa. Sema amen. Je, Mungu anataka tuwe na pesa? Je, Mungu anataka tuwe tajiri? Je, Mungu anataka tuwe watu ambao ufanisi? Ama Mungu hataki tuwe na ufanisi? Hebu soma tafadhali dada yangu kama umepata. That is Zaburi. Nimesema Zaburi gani? 37, 25 to 36.
Zaburi 37:25 nasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, kamwe sijaona mwadilifu ameachwa na Mungu, au watoto wake wakiombaomba chakula. Daima huwapa wengine kwa furaha na kukopesha.
Yes.
Na watoto wake ni baraka.
Look at it up, verse 36, 26. He is ever merciful and lends, and his descendants are blessed. Another version says, the godly always give generous loans to others, and their children are a blessing. Hallelujah. So, sababu gani? Praise the Lord. The will of God for us to have money, one, is that you may have money enough to the extent of lending other people.
Pesa kwa watu wengine. I know people wamefinywa sana hali ya kipesa mpaka wanaona kwamba hiyo ni ndoto. Sema amen. Wewe ione kuwa ni ndoto, but I'm telling you this is what the Lord is saying. Verse 26 of Psalms 37 says, the godly always give generously. Sema amen. Hao sio mkono gamu, hao sio mkono birika, hao hupeana generously. Omolo, generously ndio nini? Kwa ukarimu. Sema amen. Kama vile alikuwa anasema hapa, watu wangekuwa wametoa pesa, lakini nilikuwa nikiangalia vizuri, ni wachache ambao walitoa simu zao. I don't know. Ni wachache walitoa simu zao, waliweka akiba iwe pale. I don't know whether you are righteous or not righteous. But Biblia inasema kwamba the righteous will always give generously. It's not only giving, but giving generously. Sema amen. Hallelujah. We need to give generously. We need to give to the work of God generously. We need to give everywhere generously. When you are a generous giver, God anakutambua na anaanza kukupatia ndio uendelee kupeana wengine. Aha. Look at that verse, what it says again. That it should be New Living Bible of today. It says, the godly always give generous loans to others. Hallelujah. Praise the Lord. Mwaka huu tunapata upenyo mpaka tutaanza kupeana watu wengine pesa. Sema amen. Sikiliza definition of the word breakthrough financially. Divine breakthrough means to step into a more than enough blessing. The word breakthrough katika hali ya divine ni to step. Praise the Lord. What I say? Eh? Divine breakthrough means to step into a more than enough blessing. You are stepping in a more than enough blessing. Sitaki kutoka hapo sasa. Bwana asifiwe sana. Huu ni mwaka wetu wa kustep in a more than enough blessing. Kiswahili kinasema namna gani? Ni mwaka wa kuingia. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa nini? Wa kuingia katika mahali ambapo kuna baraka tele tele. Sema amen. Ambia mwenzako, ninaingia mahali ambapo tuna baraka tele tele. Sema amen. Angalia, mwambie mimi. Praise the Lord. Eh? I mean, just say it whether you believe it or not. Praise the Lord. But say, mimi ninaingia mahali pa baraka tele tele. Usinione tu hivyo. Hallelujah. Praise the Lord. For this year, someone here, someone there, someone where you are, unaingia mahali ambapo kuna pesa tele tele. Hallelujah. Kwa nini? Maana Mungu anajua kwamba wewe hupana kwa ukarimu. Sema amen. Anajua akikupatia utapea wengine kwa ukarimu. Anajua akikupatia mjengo huu utatoa pesa zako. Anajua akikupatia utashughulika na mambo ya Mungu. Anajua ukipatiwa utashughulika na watu wengine yatima na watu ambao ni widows. Wewe mwenye haki. And that's the will of God for a righteous person. Bwana asifiwe sana. That's why when you are a righteous person, God looks at you. That's one of the reasons why lazima Fungue milango zako za pesa. Sema amen. Jamani, huyu Kefa alikuwa maskini wa hoe hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. But wakati ya kutambua huyu mtu, sema amen, Mungu ameanza kuachilia njia. Haleluya. Ameachilia njia. Hakuna hata fomu moja mtu angefikiria kuniletea ya harambee. Hakuna hata fomu moja Mungu angeniletea kama hana karo ya mtoto wake, anasema Kefa msaidie. Hakuna hata mtu mmoja kama angekuwa na shida angeniletea fomu, maana kwa kuangalia nje tu ni umaskini. Hallelujah. But this time around, you can't count the kind of forms that are on my table because they are seeing it. When money will come to you, people will see the money. Sema amen. When you see people now, wakikuletea kadi za harusi, si hata kadi za harusi, hizo mchango. Mchango ya harusi, mchango ya matanga, mchango ya nini? Ya matibabu, mchango ya fees, mchango ya hapo. Usifukue hao watu wanaona pesa. Haleluya. Maana hawezi kukuletea kama haoni pesa. Haleluya. Wakati mmoja sikuwa na pesa, hakuna mtu aliniitisha mchango. Sijui nyinyi hapa. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu aliniitisha mchango, lakini sasa wakiangalia gari lenyewe wanaona ni pesa. Wakiangalia suti ambayo nyinyi mmenunulia wanaona ni pesa. Bwana asifiwe sana. Wakiangalia nikitembea wanaona ni pesa. Hata wewe mwaka huu ni mwaka wako ambao Mungu anafungua njia ili popote uendapo watu wataona pesa. Utakuwa na pesa hapa, utakuwa na pesa hapa, utakuwa na pesa hapa, utakuwa na pesa hapa, utakuwa pesa kwa film, pahali popote, maana you are a giver, unapeana kwa ukarimu. Sema amen. And therefore I want you to know, pesa hizo ambazo uko nazo, kama unataka Mungu kuongezea, anza kupeana kwa ukarimu. Sema amen. Listen to me, I want to give a living testimony. Bwana asifiwe sana. These two boys, Martin, I call them boys, and another boy called Peter. Bwana asifiwe sana. Wakati walikuwa hawana chochote, na tukawa tuna ule mjengo, Bwana, mjengo wa kanisa lile chini. This boy, I'm sorry to call you a boy before your children. Praise the Lord. And Pastor Abukuse and Kefa, not even Kefa really, and my wife. Maana Kefa siku hizi hakuwa anafanya kazi. Sema amen. I remember very well Pastor removing up over how much money? Over 80,000 this man. Kwa ka business ambako alikuwa anafanya kale ka, what do you call it? Hardware. Bwana asifiwe sana. Pastor Abukuse akatoa more than 80,000 wakati tulikuwa tufanye nini? Tufanye roofing ambayo ilikuwa around 600,000. Bwana asifiwe sana. Maana what we are doing up is that we were saying that we are making up a love offering. You know that thing? But all that love offering has been organized by three people. Sema amen. Sasa tunatoa bila kuannounce. Hallelujah. Lakini mimi nimeelewa, bibi yangu ameelewa, Martin ameelewa, na pia tena Peter amefanya nini? Ameelewa. Maana ulijua kwamba wanatafuta pesa wapate pesa, na kupata pesa you must be a generous giver, and not only a giver to anything but giving to the projects of God. Sema amen. Ndio sababu Mungu hawezi kuruhusu Pastor Martin aanguke kwa biashara vyake. Most of you laughed at him wakati ambapo tulikuwa tukienda katika nini? Biashara yake pale, ukapata empty what? Empty shelves. Today are they still empty? Praise the Lord. Hallelujah. Yaani Mungu hawezi kuruhusu. Waweza kuwa katika safari kama ile ya nani? Ile ya Josefu, unaenda kwa chini mabonde, unaenda hapa. Hiyo sio mwisho, ni njia tu Mungu anakuelekeza. Sema amen. Hallelujah. By that time Peter was a very poor person. Hallelujah.
That God began doing something. I am telling you, as you give generously to the work of God, as you give generously to the people of God, as you give generously to the orphans, as you give generously to the widows, God in heaven will continue adding and increasing your account. Sema amen. Hallelujah. Because amegundua mahali pa kupitia. Sema amen. Hallelujah. I am telling you, God's knowledge about this us is to make sure that we have enough money. The books of Psalms. Hallelujah. 35. Hebu tuone Psalm 35. Psalms chapter 35 verse 37. Hallelujah. 35, 27. 35, 27. Aha. 35 ngapi? 27.
35:27 inasema, lakini wanaotaka kuona kuwa sina hatia wapaze sauti kwa furaha waseme, daima Mwenyezi Mungu ni mkuu mno, hupendezwa na fanaka ya mtumishi wake.
Hallelujah. Let them shout for joy and be glad who favor my righteous cause. Hallelujah. Those who favor God's righteous projects. Favoring the righteous cause is like favoring the righteous projects. Praise the Lord. The project we have around here is a righteous project. It's a project for God. And for those who have the favor for it, they shall continue shouting for joy. They shall continue being joyful. Praise the Lord. Let the Lord be magnified, who has pleasure in the prosperity of his servant. Aha. Sema amen. God has pleasure in the prosperity of his servants. Yani, mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, akiendelea kukua, akiendelea kutajirika, akiendelea kupata pesa, biashara yake vinaendelea juu, Mungu hufurahia. Pleasure ndio nini hiyo? Kufurahia. Bwana asifiwe sana. So wale wote ambao wako na biashara, ambao muna value the projects of God, mtoke hapa kama mnashangilia. Sema amen. Utoke hapa kama fanya nini? Unashangilia. Kama uligusa simu yako na ukutuma. Bwana asifiwe sana. Kama ulituma pesa zako kwa project teams ambazo ziko pale, kama umeleta mchanga hapa, kama umeleta lori ya mawe hapa, ama umeleta pale, anza kushangilia. Huenda hauna saa hizi, lakini enda nyumbani kama unashangilia, kwa maana Mungu anafurahia. Sema amen. Anafurahia utajiri, anafurahia prosperity of his own people. Sema amen. Unapotoa anafurahia, unapokuwa nayo unafurahia. And therefore all the rich people who are here, vigelegele tafadhali, nataka kusikia vigelegele. Sema amen. People who are rich here, people who are rich here, can I hear the shouts of watu ambao wako tajiri hapa? They shout hallelujah. I prophesy now. May the Lord touch your life. May the Lord touch your business. May the Lord touch the works of your hand. May the Lord touch up your business everywhere. May the Lord touch your family. May the Lord touch your finances. May He multiply it 100-fold, 30-fold, 60-fold. Let it be multiplied, because God has the pleasure in the prosperity of the righteous people. Sema amen. Hapana tembea kama huko huku na kule. Bwana asifiwe sana. I told my wife to come early with the other vehicle. She refused. She said, sasa watu watasema namna gani? Twende na magari mawili. I say no.
Kama una magari mawili, shukuru Mungu because it is God's pleasure uwe na magari mawili. It's God's pleasure uwe na duka kubwa. It's God's pleasure uwe na business kubwa. Hallelujah. Don't walk small. It's not pride. Because God anafurahia uwe hivyo. Sema amen. We were not made to be poor. Hiyo slogan nasema kwamba wale ambao wataenda mbinguni nini? Eh? The blessed are them that are poor, for they will go in heaven. Achana na hiyo maneno. In fact, poor people will never see heaven. Praise the Lord. I'm telling the truth. Poor people may not see heaven. Why? Because they are always cursing other people. They are always coveting up other people. They are wana madeni, hawalipi madeni. Unaona maana hiyo? They will never be able to go to heaven. Praise the Lord. Change your mentality. Sema amen. Change your mentality. Today, kama umekuwa ukifikiria ya kwamba utakuwa poor, begin changing up your mentality. And that's the third part. Maintain abundance mind setup. Maintain it. Praise the Lord. Maintain the abundance what? Mind set up. I think the power here is going low or something. Praise the Lord. Maintain the abundance mindset. Praise the Lord. Proverbs 23 verse 7, part B, it says, as man thinketh, so is he. Maintain the abundance mindset. Maintain the abundance mindset. Hii ni nini kwa Kiswahili? Omolo uko hapa. Yes, uwe na mawazo ya utele. Bwana asifiwe sana. Kuwa na mawazo ya kuwa tajiri. Kuwa na mawazo ya kuwa navyo. Ukiitwa mwenye vyo, hapana kasirika. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine hapa wakiitwa ati ni wenye vyo wanakasirika. From today, jikambe kila mahali. Unasema kwamba mimi niko navyo. Sema amen. Hallelujah. Mimi niko navyo. Tembea hata kama una gari, chukua ufunguo wako nyumbani, anza kutembea nayo as if you have the vehicle. Sema amen. Hallelujah. Maintain, because as man thinketh, so is he. Ukifikiria ufukara, utakuwa mfukara. Ukifikiria umaskini, utakuwa maskini. Ukifikiria tajiri, utakuwa tajiri. Sema amen. And therefore we are saying maintain the abundant mindset. Hallelujah. Ya kwamba hata ukiwa hauna chochote, mawazo yako yanakuambia kwamba wakati mmoja utakuwa tajiri. Wakati mmoja utajenga nyumba ya nini? Ya kifahari. Sema amen. Wakati mmoja utanunua gari la kifahari. Wakati mmoja utafanya kazi ya juu. Wakati mmoja utalala mahali pazuri. Wakati mmoja utavaa vizuri. Bwana asifiwe sana. You see, maintain that mentality. And when you maintain that mentality, I assure you, God will make sure you get it. Bwana asifiwe sana. Haijalishi vile ulivyo sasa. Waweza kuwa unakopa kopa. Bwana asifiwe sana. Waweza kuwa hata nguo ambayo umevaa saa hizi ulikopa. Waweza kuwa kwamba chakula ambacho ulikunywa leo ulikopa. Waweza kuwa wewe ni mtu ambaye hauna mbele wala hauna nyuma. Sema amen. Lakini hiyo isikutishe. Maana ndivyo ndivyo ulivyo. Kama wazazi wako walikuwa maskini, isikutishe. Maana wewe sio wazazi wako. Wewe ni mtu tofauti sasa. Sema amen. Maintain what? Abundance mentality. Sema amen. I'm almost finishing up right now. Sema amen. I want us to read one more verse here. Proverbs 21 verse 5. Proverbs 21 verse 5. Madeo umepata? Isoma tafadhali. Very good girl.
Mithali 21:5 inasema, mipango ya mtu wa bidii huleta mali, mipango ya mtu wa bidii huleta mali kwa wingi, lakini kila aliye na pupa huishia patupu.
Yes, the plans of the diligent lead surely to plenty, but those of everyone who is hasty surely to poverty. Praise the Lord. God planning and hard work lead to prosperity. That is a New Living Bible of today. God planning, good planning, I mean good planning and hard work lead to prosperity. Sema amen. Planning ama kufanya mipango inatoka na yale ambao unafikiria. Bwana asifiwe sana. Na inasema good planning leads to prosperity. Wakristo wengi hawapangi. Saa hizi watu wanapanga, wamekaa katika hali ya mpango, wanapanga vile watakavyofaulu, na Wakristo wamekaa. Bwana asifiwe sana. Wakristo wamekaa tu pale, hao ni kuomba tu. I am telling you, unaweza kuomba na ufunge miaka 20 na upate kuwa mahali huko tu. Because what are you praying for? You have nothing you are putting in the hands of God. You have nothing you are giving God to deal with it. Praise the Lord. But the Bible says, good planning. Praise God. Are you there? Good planning and hard work. Sijui sema nini hapo? Eh? Is it clear? Praise the Lord. Good planning and hard work, it leads to prosperity. Jamani, we are saying kuwa mtu wa mpango. Mwaka huu mpango wako ni nini? Mwaka huu unataka biashara yako iwe katika level gani? Mwaka huu kulingana na kile Mungu amekuonyesha, una mpango gani ya kusucceed? Sema amen. Listen to me. In the book of Proverbs chapter 16 verse 3, God will bless the plans you have. Mama umepata? Praise the Lord. Proverbs chapter what? 16 verse 3. Hebu soma.
Sema, mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa.
Hallelujah. Verse 9.
9. Mtu aweza kufanya mipango yake, lakini Mwenyezi Mungu huongoza hatua zake.
Sikiliza. Bwana asifiwe sana. Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed. What does it mean? Eh? Wewe ndio unapanga. Bwana asifiwe sana. Watu wengine wanataka Mungu awapangie. Mungu atakupangia nini? Wewe ndio unaopanga jinsi vile unataka kufaulu kulingana na kile ambacho Mungu amekuonyesha. Baada ya kupanga ndio unaenda kukabidhi kwa Mungu. Look at how prayer comes. Mwanza kusema kwamba bishop alisema kwamba watu wasiombeombe. Hapana. Lakini nenda kwa Mungu na mpango wako. Na uamue kufanya kazi jinsi vile Mungu ataka kukuongoza kwa bidii. Sema amen. Haleluya. Kuna watu hata wanafunzi ambao wanatuaibisha. Hawafanyi bidii kwa madarasa, hawafanyi bidii kwa masomo, hawafanyi bidii mahali popote, ni kulalalala. Mtu wa kulalalala ni mtu ambaye ataishi in poverty. Halo? Sasa nimebadilika sasa. Nimebadilika. Bwana asifiwe sana. By the end of this month, Pastor, I want people waweke mipango in what they believe they want God To make them successful. I want them to bring to you. Tuweke mkono hapa, tuweke mbele za Mungu, tuseme kwamba mimi nilikuwa nataka duka langu lifike hapa, mimi nilikuwa nataka ukulima wangu uwe hivi, mimi nilikuwa nataka jambo langu liwe hivi. Pastor, na ikabidhi mikononi mwa Mungu. Kuwa na mpango na ufanye bidii kwa hiyo mpango wako, usiwe mtu wa kulala lala. Sema amen. Wengine mmechokesha checkpoint. Checkpoint nakwambia uwe mwerevu. Hao jamaa wanaweza. Bwana asifiwe sana. Kuna wale ambao watakuja kwako, nikopeshe. Nikopeshe tafadhali. Na wanaenda kabisa. Kataa hao, waambie biashara yangu ni cash. Sema amen. Biashara yangu ni nini? Ni cash. Pastor is here. Almost walikuangusha. Sijui kama wewe walikuangusha, lakini mimi waliniangusha. Praise the Lord. Pamoja unakumbuka wakati nilikuwa nauza mitumba, wakati nilikuwa kwa kioski yangu, mama anakuja nalia na mpendwa, oh pastor, kasukari kwota tu nitarudisha. Kesho kesho tu nitarudisha. Mwingine anakuja, oh pastor, nipimie kutu mafuta kidogo nitarudisha. Kesho kesho tu hutamuona. Bwana asifiwe sana. Wewe kuwa chonjo hapa. Kama una biashara kuwa chonjo, mwambie naenda fanya kazi kwa bidii, mimi kazi yangu ni cash, biashara yangu nini ni cash. Na kama una deni hapa la mtu wowote wa mwanabiashara, nenda ulipe. Praise the Lord. Nenda ulipe. Haleluya. Hapana kuwa hapa mtu ambaye unakaa tu, hauna mpango wowote, hauna chochote cha kukabidhi mikononi mwa Mungu ili Mungu apate kukigusa na akiendeleze na akibariki. Hauna mpango wowote. Tunakataa Wakristo ambao ni hohehahe, Wakristo wanaokaa tu tupu, Wakristo wa mbeu mbeu. Hao tunakataa katika jina la Yesu. Sema amen. Wakiambiwa watoe pesa hapa, hawatoi. Basi kuja fanya kazi hapa, hawakuja kufanya kazi. Kuja fagia hapa, we are saying, Pastor, not those people. Praise the Lord. Not because we are out to give God glory. Sema amen. We are out to give God glory. And we shall never give God glory when we are lazy people. Look at me well. Lazy people. Proverbs 6 from verse 6 inatuambia jinsi the ants are hard working and they don't have a leader. 6:6. The ants don't have a leader, but they are working hard. But you have a leader here. Why don't you? Why should you be able to succeed? You have to succeed. Sema amen. Good plans and hard work leads to success. Sema amen. Ambia mtu good plans and hard work leads to success. Sema amen. The last point I want to talk of here is possess kingdom vision. Possess kingdom vision. That is Psalms 132 from verse 1 to 5. We shall not read all of it. Psalms, hello. Psalms 100 and what? 32. It's a man who did this good job. Hebu soma msichana wangu. Verse 1 to 3.
Zaburi 132:1-3 inasema, E Mwenyezi Mungu, E Mwenyezi Mungu wa Daudi, kumbuka taabu zote alizopata. Ukumbuke ahadi aliyokupa Mwenyezi Mungu, kiapo alichokuapia ewe Mwenyezi Mungu wa Yakobo. Sitaingia ndani ya nyumba yake wala kulala kitandani mwangu. Sitakubali kulala usingizi wala kusinzia mpaka nikupatie wewe Mwenyezi Mungu wangu mahali pa kukaa, makao yako ewe Mwenyezi Mungu wangu wa Yakobo.
Hallelujah. Look at what David says here. Verse 2 says, surely I will not go into the chamber of my house or go up to the comfort of my bed. I will not give sleep to my eyes or slumber to my eyes until I find a place for the Lord, a dwelling place for the mighty God. Bwana asifiwe sana. And then verse, that's First Corinthians, I mean Chronicle, First Chronicle 29 verse 2 and 3. First Chronicle 29 verse 2 and 3. I just want to finish up that. I'm saying that Daudi kabla ajenge nyumba mzuri, Daudi kabla ajenge makao mazuri, akaapa ndani ya moyo wake akasema, sitawahi kujijengea nyumba mzuri. Hello? Sitawahi kulala mahali pazuri mpaka nijengee Mungu hekalu lake. Akaapa akasema kwamba sitafanya hivyo. Mungu niruhusu nikujengee nyumba kwanza, ndio nijenge nyumba yangu, ndio nilale vizuri, ndio niwe sawa sawa. Daudi had a kingdom vision. Daudi alitaka mahali pa Mungu, kazi ya Mungu iwe nzuri kabla ya kazi yake. Daudi alitaka makao pa Mungu pawe pazuri kabla ya makao kwake. Daudi alitaka mambo ya Mungu ienee, iendelee kabla ya mambo yake. Ndio akasema sitajipea urahisi, sitakaa tu pale mpaka nione kazi ya Mungu inaendelea mbele. Hebu tuone vile Mungu alivyojibu. Hebu tusomee pale wa First Chronicle. Alafu 3, ende fika tu 3.
Sema, Mfalme Daudi akauambia ule mkutano uliojumuika, Solomoni mwanangu, ambaye peke yake amechaguliwa na Mungu, bado yungali mdogo na hana uzoefu mwingi, na kazi hii ni kubwa. Nyumba atakayoijenga si ya mwanadamu, bali ni ya Mungu, Mwenyezi Mungu. Basi nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu wote kuiweka nyumba ya Mungu wangu akiba ya dhahabu ya kutengenezea vitu vya dhahabu, fedha ya kutengenezea vitu vya fedha, shaba ya kutengenezea vitu vya shaba, chuma cha kutengenezea vitu vya chuma na miti ya kutengenezea vitu vya miti. Zaidi ya hayo, nimevitayarisha kwa wingi vito vya rangi na mawe, kujazia vito vya njumu, mawe na rangi, mawe ya thamani ya kila namna ya marumaru. 3. Tena zaidi ya vyote nilivyotoa kwa ajili ya nyumba takatifu, ninayo hazina yangu binafsi ya dhahabu na fedha, na kwa sababu naipenda nyumba ya Mungu wangu, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu.
Haleluya. Daudi akatengeneza kila kitu, akaweka pesa zote, akaweza kila kitu ambacho kilikuwa kimaliza nyumba ya Mungu. Maana Mungu alimwambia kwamba wewe hautanijengea kwa sababu you shed more blood. Bwana asifiwe sana. Lakini mtoto wake atakujengea. Lakini akatayarisha mapitio yote ya mtoto wake na Mungu akabariki yeye. Sema amen. I am now trying to prophesy to everybody. Whoever shall really care for this house, whoever shall care for this building, whoever shall put resources in this building, in this sanctuary that we are having here, whoever shall care for it, may the Lord touch you. May the Lord lift you. May the Lord make you to be prosperous like David. May the Lord fight for your enemies. May the Lord fight For your limitation. May you have a breakthrough because you are mindful for the things of God. Because you are mindful for the God's work. Because you are mindful to see God move up to the next level. Even you, God shall be mindful for you. Even you, God shall touch you. Even you, you shall not lack anything because you are possessing kingdom vision. Hallelujah. Kingdom vision. Let me tell you, some of us have taken all the money from our what? Our accounts and given out for the kingdom vision. Praise the Lord. The more we give, the more God gives us. The more we give the kingdom, the more God gives us. And therefore, as David did, even you, the more you give this house, whenever you give this place, you are not giving a pastor, you are not giving a bishop, you are giving to your God. You are building his house, and therefore God shall not leave you as long as you have or you possess kingdom vision. Sema amen. Ambia mtu kingdom vision. Because nobody is going to sponsor the kingdom vision except you. Days for donors, days for wazungu, days for wazungu na missionaries zilienda, sisi ni wazungu ambao tumebaki. Sema amen. Ambia mtu, mimi ndiyo mzungu ambaye nimebaki. Mimi ndiyo sponsor ambaye nimebaki. Hallelujah. Stand up and say, God, give me money now. Give me money, God. Release finances in my life because I want to support your work. I want to make sure your work does not stay there. I want to make sure I give the money. I donate money to the church. Give me money, oh God. Talk to God now. Talk God to release funds into your life, to make you to be somebody who will be lender, to make you a lender and never a borrower. You have borrowed enough. You have borrowed enough. You have borrowed enough. This time now, God is changing you to begin lending, lending to people, giving the work of God, making sure other people are aware. As God releases the finances into your life, God is touching you, touching your families, touching your project, lifting you up at all levels, because you must sponsor his work. You must sponsor his work. You must sponsor his work. You must sponsor this work. You must donate to this work. We are not waiting for a Mzungu. We are not waiting for a parliamentarian. We are not waiting for a politician. We are not waiting for any other man. We are looking upon God to provide through you, to provide through your ways. Tell God, I need money. I need money. Touch my business. Touch my promotion. Touch my life. I need to a breakthrough in my finances. I need a breakthrough in my finances. I need a breakthrough in my works. I need a breakthrough in my business. I need my breakthrough in my business. I have one reason. I have one reason that your work, oh God, your house, oh God, your vision, oh God, your vision, oh Lord, that I may sponsor it, that I may give money in your vision, that I may give money in your vision. Retouch me, God. Bless me that I may have enough, that I may give all this money into your vision, because you are a God who gives a breakthrough. Give me a breakthrough now in the name of Jesus Christ. Lobo sakataka. Labobo sekandayaba. Labababa sakataka. Lakoshekataka. Lobo sandayababasaya. Ikaya labasata. Lakasakataka. Lakosheketekeya. Lababashanda. Rakasakata. Rabashakataka. Rakashakataka laba. Robo sakataka. Rabababa sanda. Rabashakataka. Listen to me now. The Bible says, good plans together with hard work bring prosperity. The Bible has told us in Proverbs 16 that commit your plans to God and they'll be successful. As a representative of God here, praise the Lord, I want to declare that as you bring your plans to God, God touching your plans, the plans will be successful. If you work through them, the plans will be successful. I don't know what to do, but I want to lay hands upon your pastors here.
Praise the Lord. I want to transfer power to your pastors who are here, plus my wife over there. I want to transfer power to them. And then they'll touch you wherever you are. Hallelujah. They will touch you. And when they touch you, organize your brain. Listen to me. Organize your brain. Organize some planning in the brain. Organize what you want to plan for this year. You look like you're committing your plan to God. Jameni, the Bible says, whatever we put to God, God shall be able to establish. If you have a plan of promotion, if you have a plan for your business going higher, if you have a plan that you want your business to be promoted, you have some plans to education higher, you have some plans you want to go higher, you have them somewhere before you put them on paper, because we want you to go and put them on paper. The way Habakkuk 2:2 says, write them and let people run with them. Write them. We want you to go and write them. But before that, we are committing them before God. Say amen. I want to transfer the power as God's representative here. As they touch my hands, the power of God, they will touch you. And as they touch you, they are touching your plans. Hallelujah. Put all your hands here. Put your hands up here. Hallelujah. Shakalabasakataka. Shandalabababa. These are the plans we are putting up in your hands. The plans of your people. The plans of your people, oh God. Here they are now. We are putting them up in your hands. But dear Most High God, touch them, oh God. Touch the plans. We commit them up into your hands that you will be able to establish them. That this year, oh God, you are establishing the plans of every member here in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Everybody say, amen. Lift up your hand, the congregation there. Walk all over. Touch everybody's hand. Touch them up everywhere. Touch them. And you people, it's a symbolic. Touch it up prayerfully. Touch it up prayerfully as you go ahead. It's a symbolic of your plan. It's a symbolic of your plan. It's a symbolic of your plan. Just touch them. Touch them. It's a symbolic of a plan. You are putting your plan in the hands of God. You are putting your plans in the hands of God. You are putting your plans in the hands of God. You are putting your plans in the hand of God. And the Bible says, whatever you put on, it shall be blessed. As the ministers touch you, have faith. Have faith that your plans are being established. Have faith that your plans are being established. For this is what we call a prophetic call. It's prophetic call. Receive the plans of God. Receive success now. Receive success now. Receive success now. Receive success now. Receive it now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the plans of God now. In the name of Jesus. Receive the plans of God now. In the name of Jesus. Receive them now. Receive now. God gonna establish all your plans now. In the name of the Father. In the name of the great God. Your plans are getting successful. Your plans are successful because you are a great God. Because you are a precious God. In Jesus' name, we are praying and believed. One more prayer now. I want to pray now. All silver and gold belongs to our God. And God can give to you. If you promise, when God gives you, you will be a donor to the church. If you promise, when God gives you this finances here, you will be receive the kingdom vision. You will possess the kingdom vision. You will always give to the work of God to make sure the kingdom of God is supported. Wacha niseme kwa Kiswahili pole pole. Nasema hivi, kama unahisi moyoni mwako wataka Mungu akupe breakthrough katika hali yako ya kifedha, akupe breakthrough katika hali yako ya pesa, ili upate kufanya akusupport kazi ya Mungu, ili upate kupeana kwa kazi ya ministry, kazi ya missions, kazi ya harvesting souls, kazi ya kanisa hii. Lift up your hands as I pray today. I know I have the anointing. I know God shall make something in your life. I know God shall give you that breakthrough. My Father and my Lord, You have seen people like Joseph. You have seen people like Nehemiah. You have seen people like Haggai. You have seen people like David. You have seen people like Solomon, who vowed that whatever they get, they shall supply and support your work. You have seen Kefa. Oh God, you are my God, that I have proved you that when anybody gives up into your work, supports your work, you will always lift up the person and prosper the person. I now declare, I now decree, in the name of Jesus, receive now, receive a breakthrough, receive a breakthrough in your business, receive a breakthrough in your business, receive a breakthrough in your career, receive a breakthrough in your academic, receive a breakthrough in your education. May the Lord touch you. May the Lord surprise you. May the Lord lift you. May the Lord release finances in your life in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And everybody shout. Hallelujah. Shout. Begin walking like a rich man now. Can you begin walking like a rich man? Begin walking like a rich man. Begin walking like a rich man. If you've been walking this way, now you are a rich man. You are a supporter. You are a giver. You are giving loans to people. You are giving loans to people. You are giving money to people everywhere they are. You are no longer a borrower. You are now a lender. You are not a borrower now. You are lending people. You are lending every other person because God has given you a breakthrough in your finances. In Jesus' name. May God bless you. Thank you. Want to stand with the Bishop Kefa in this part as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go. I want to support him with the 50 shillings. I want to support him with the 20 shillings. This will be received with the thanks and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu.
Everybody say, everybody say, Amen.
Kila mtu aseme Amen.